Maisha ni safari ambayo huwezi kwenda kupaki stendi. Hicho ndicho kilichonikuta. Nakumbuka kipindi natoka kwa dadangu, nimeaga naenda mjini kwa sababu ya mikumbo kuiga. Nikadhani maisha ya mjini yatakuwa mazuri. Basi nikapanda gari letu lile kutoka kule kijijini, ambalo gari letu linatoka kule saa 10:30 usiku. Maanake ukichelewa hapo hakuna gari lingine linalopita ambalo linaweza kwenda mjini. Basi siku hiyo sikulala usingizi, yaani naona nachelewa usiku, niliona ni usiku mrefu. Basi ilifika saa 11 gari likapiga honi, maana honi yake ni kubwa, unaisikia tangia iko mbali. Basi nikapanda zangu pale gari, nilikuwa nimebeba zangu kisalfeti, nimeweka nguo zangu mbili tatu. Hatimaye safari ya kwenda mjini ikawa imewadia. Kwa kweli siku ile baada ya kufika mjini, kwa kweli nilichanganyikiwa na nilihisi kwamba mimi sasa maisha yangu basi nimemaliza. Baada ya kuona kwa mara ya kwanza ndo naiona live lami, maana nilikuwa naionaga tu kwenye TV. Kwa kweli siku ile nilienjoy. Bahati kulikuwa kuna jamaa yangu ndio alikuwa ananipokea. Akanipokea nikaenda kwake ghetto. Jamaa akawa akanambia na huku mjini kazi hazikosekani. Yaani huku chochote kile utakachofanya hela huwezi kukosa. Mimi nikaona naonyesha huku maisha mazuri sana, maana ulikuwa kule kijijini, yani wewe ukiamka tu asubuhi, yani wazo lako la kwanza ni kuendaga tu shambani. Shambani unarudi, kuhusu hela sahau. Hela ilikuwa ni changamoto. Basi kaisha siku ya kwanza, siku ya pili. Mshikaji sasa mwenzangu alikuwa na kazi na ni mzoefu. Na alikuwa anafanya biashara, anaenda anachoma mahindi, sijui anafanya nini. Yaani yeye tuseme mishe zake alikuwa hazikosekani. Sasa mimi nikawa sasa ndo najiuliza kazi gani nitafanya? Maana si nilikuwa sina connection yoyote wala jamaa yangu ananishauri chochote. Yaani nimekaa pale anarudi, asubuhi tena anaondoka. Nilikuwa na zangu nimetoka nazo kijijini shilingi 15,000. Basi kwa kula kula ile hizo siku mbili tatu, 5,000 ikawa imeisha. Nikabakiwa na 10,000. Sasa kuna kakijiwe fulani hivi nilikuwa napenda mchana jamaa yuko kazini kule, mimi naenda na kesha kesha pale. Sasa pale kuna watu walikuwa wanasifia, kuna jamaa tajiri wa huku mjini. Yaani anajulikana mkoa mzima. Yaani nchi yote wanamfahamu. Wanamsifia yani ye hela zake, yani kwenye mabenki humo ndo usiseme, ana magari, kila gari utaona limeandikwa huyo bosi huyo, anamwambia huyu, yani huyu. Yaani yeye alianzia tu na karanga. Mwambia kwanza, yani walio wengi matajiri wakubwa unaowaona walianzia na mtaji wa karanga. Huyu jamaa huyu sasa wananihadisia kwamba hapo zamani Yeye alikuwa anatembeza tu karanga, karanga, mwisho wake huyo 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 huyo, mwisho wake huyo. Ndio mpaka mnavyomuona hivyo. Sasa ile ikanichoma. Kala hawe msinitanie. Kweli kumbe karanga tu. Nikarudi zangu nyumbani. Nikakaa nikawaza, nikawazua. Mwisho wake nikapata wazo. Nikaamua na mimi nikachukue karanga, nikaingia sokoni kuchukua karanga. Karanga zile zilikuwa zinauzwa tatu 1,000. Ziko kwenye paketi. Haya sasa, nikachukua zangu karanga za 7,000, nikabakiwa nayo 3,000, 3,000 nikaweka mfukoni, hiyo nikaweka kama akiba. Beba, nikaingia stendi. Uza tangia asubuhi, unakuta tangia asubuhi mpaka linatua jioni umeuza karanga moja, paketi moja hiyo ya 500. Akawa najipa moyo, kwa sababu washikaji pale waliniambia kwanza inatakiwa mtu ambaye kwanza kukata nia, afu pia inatakiwa uwe bahili kama unataka nini utoboe. Basi kaona hilo tu. Siku hiyo ya siku ya kwanza sikula kabisa, karudi zangu na 500. Kurudi tena geto, kuna siku ya mwenzangu pale kwa na kidebe nini, kala. Asubuhi tena nikaenda. Siku ya pili sikuuza kabisa. Sasa inabidi sasa njaa inauma. Kabidi sasa nile karanga hizo hizo. Basi kaona siwe kesi. Kauza nikauza. Lakini ikawa tena ninaendelea kwa siku naweza kashindia kimoja. Kuna siku nikashindia viwili. Siku ile kidogo nilienjoy. Sasa wakati unauza inabidi sasa ile moja kwa moja inapitiliza, inabidi ukale. Maana ukirudi nyumbani inabidi ununue mboga. Nani? Shaka akakuta bakiwa na paketi 4. Sasa kwa washikaji wakawa wananiambia, wewe kama unataka kupata faida, usio unachukua hizo za paketi, chukua zile za nini? Chukua mwenyewe, kajue mwenyewe, kaanga mwenyewe, weka kwenye paketi afu uendelea kuuza. Hiyo ndio unapata faida. Nikaona kama wameongea point vile. Kanibakia 3,000 yangu nilikuwa nimeweka akiba, ikabidi niende nikachukue karanga hizo. Kakaanga nikakaanga. Sasa nikachukua zangu zile paketi za kuweka, nikachukua. Sasa nilicho bugi wakati nimekaanga nikaziweka bado za moto moto. Sasa mimi huko sielewi. Basi nikaweka weka, nikaweka weka, nikaweka weka. Nikachukua zangu nikaenda stendi. Sasa nikakaa zile karanga mle ndani sasa mnaonekana kama mna maji maji fulani vile. Yaani nimetoa unyevu unyevu. Sasa wateja anakuja mteja, leta leta karanga. Nikinani? Anasema mbona zina jasho? Wanakataa. Yaani karanga si unajua mle mna kumbe nikiweka mbichi pale kwa yake kuna mvuke unatoka ule. Sasa kwa mle ndani kwenye paketi mnakuwa kama mna nini? Kama mna maji maji fulani. Sasa wananiambia, we karanga hizo zina jasho. Hawataki, wanasema karanga zina jasho. Nikaona sasa mbona kama hii changamoto kwa kweli. Sasa ikawa najiuliza, ni kweli sasa huyu aliyefika mpaka kawa na magorofa nini, karanga hizi hizi hapa kweli wako niuza kweli? Kasema nikaendelea kujipa moyo. Sasa ikabidi sasa mwingine akaniambia bidi ujumulishe, maana hizo hapo maana yake umebugi kuuza. Wewe uzaga hata 2,500. Sasa ikabidi sasa ni siku hiyo nikuta sijauza na njaa inauma balaa. Ikabidi niuze packet.
300, 500. Pale kidogo watu wakawa wananunua paketi 300, 500. Sasa nikajikuta yani karanga si nilichukua za 3,000. Nikakuta maanake nimeuza zote nikapata 1,500. Sasa jelo yenyewe ikabidi sasa buku ninunue msosi pale, kabakiwa na jelo. Jelo narudi nyumbani, mshikaji ananiambia ninunue mboga. Sasa nikaona sio kesi, chumba amelipa mwenyewe, nimefikia tu hapo, anunua mboga. Maisha yake nikawa sina hata 100. Pale ndo kichwa kiliuma, nilichanganyikiwa. Siku iliyofuata mshikaji ikabidi akawa anamleta demu wake geto, ikabidi akaniambia mimi nitoke. Basi ikabidi nitoke kweli, nikawa sasa nawaza nalala wapi na hapa mjini. Mwisho yake nisije nikaenda huko nikakaa sehemu nyingine, mwisho yake wakaniita mwizi. Ikabidi sasa niende. Kwa bahati nzuri nikakuta kapata kakibanda fulani hivi wanachongaga maseremala wanachongaga. Sasa wakichonga maana yake wanaenda kwao, inabaki wana nikaona sasa hapa kabidi nilale pale. Lala pale usingizi ukuja, yani inabidi uwege macho macho uko active. Nimelala pale chini pale, maana pana tu malanda landa fulani nikalala. Usiku mbwa huyo. Mshaki mbwa akaanza kunibwekea usiku. Wow, wow, dadeki. Kana msala sasa. Sasa mbwa sasa wanataka kunifanyia hivyo. Kawa anataka kuniaibisha. Na mimi ni mwoga wa mbwa kweli. Ikabidi toka toka toka. Kawa nachukua vimti mti vile walivyokatakata vile vya mbao. Narusha kwanza kakimbia. Basi